Baba yatimizwe. Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Ufalume wako uje, na mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, Yesu,
Ukae kwangu siku zote maishani mwangu.
siku zote maishani mwangu, Karibu
Yesu,
Yesu,
ukae kwangu siku zote
siku zote maishani mwangu, Yesu karibu,
maishani. Yesu,
Yesu,
ukae kwangu
siku zote Bwana, siku zote Bwana karibu Yesu, Yesu,
maishani. Ukae kwangu
Bwana siku zote, siku zote maishani mwangu, Kweli uwe wangu, uwe wangu daima.
maishani.
Bwana ninaomba sana uwe wangu, niko mahali hapa Bwana, uwe wangu, uwe wangu Bwana milele yote, uwe wangu, uwe wangu,
Uwe uwe
Oh. Nilalapo na niamkapo, wema wako bado uko kwangu. Nimezungukwa na nguvu zako, wewe Yesu, Yesu, rafiki mwema. Nilalapo na niamkapo, Baba, wema wako bado uko kwangu. Nimezungukwa na nguvu zako, wewe Yesu, Yesu, rafiki mwema, wewe karibu Yesu,
Ukae kwangu
siku zote maishani mwangu, Yesu karibu, Yesu,
maishani. Ukae
Bwana siku zote, siku zote ni maombi yangu kwako Bwana, siku zote karibu Yesu,
ukae kwangu
Bwana siku zote, ndio haja ya moyo wangu, hiyo ndio kiu ya moyo wangu. Shereboseke karibu Yesu, Yesu, ni matamanio yangu kae na mimi siku zote, siku zote. Wewe Bwana uwe wangu, Bwana uwe wangu, Bwana ninaomba uwe wangu Bwana, asubuhi na mchana na jioni na usiku naomba
Kristo makofi, mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Amen, amen, watu wa Mungu. Tunaweza tukakaa. Praise team mtabaki hapo kidogo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako uliyepewa neema na uliyoweka bidii zote kwamba uwepo. Bwana asifiwe sana. Liko jambo zuri, kiko kitu kizuri ambacho Mungu amekusudia kupita pamoja nasi. Tumeanza jana kujifunza na leo tunaendelea kujifunza somo la kipekee kabisa, na tumie nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya Mchungaji Allen Mbiso kwa muda ambao Bwana amempa na akawa yuko tayari kutumika pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Kupata neema ya kuwa na mchungaji kwenye semina sio jambo dogo. Ratiba na jinsi ambavyo mchungaji mara nyingi anashikamana na usharika na kitu ambacho Mungu amempa mahali pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na tumekusudia tuanze na dakika 40. Nimshukuru Mungu kwa wewe uliyefika, na muda mrefu tutautumia kwa ajili ya kujifunza na kutoka kwa muda ambao Bwana atatupa mzuri. Bwana asifiwe sana. Kwa nihimize kukaa tayari. Hebu angalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ile ya 6. Maneno haya tumeyasoma wakati fulani na tusome tena Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 9. Mstari ule wa 9. Mstari ule wa 9. Nasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kiangalia hapa anasema mapenzi yako yatimizwe. Sasa anapozungumza ufalme wako uje, tuchukue hicho kipengele. Kwenye ufalme ndani yake tunahudumiwa na mfalme. Bwana asifiwe sana. Anatuhudumia yeye kama yeye. Na anapotuhudumia tunapata vitu vya kifalme. Amen. Tunapata vitu vya kifalme. Lakini anapokuja yeye mfalme, yeye anakuja na serikali yake ya kifalme. Kwa serikali zingine zinanyamaza kimya. Na sisi tungetamani kwenye mafundisho haya ufalme wako uje. Amen. Simama mtu wa Mungu, tumwambie Mungu neno, ufalme wako uje. Halafu mtumishi wa Mungu Mchungaji Allen Mbiso ataenda moja kwa moja kutupeleka pale ambapo Bwana amempa neema leo kututafakarisha. Hebu fungua moyo wako, alafu alika ufalme wa Mungu mahali hapa. Ufalme wa Mungu kwenye madhabahu, ufalme wa Mungu kwenye anga hili, ufalme wake uje. Ukija mapenzi yake atataka yatimizwe, na sisi tunatamani kuona kila alichokusudia kutoka mbinguni tukipokee. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye hai, wewe uliye mtakatifu, e Bwana, saa hii na majira haya, e Bwana, tunaomba rehema, maana ndani ya ufalme tunaomba toba, maana ndani ya ufalme Bwana unatubadilisha akili zetu na misimamo yetu na njia zetu na fikra zetu. Tunaomba Bwana ufalme wako uje, akili ziwe tayari kupokea, ufahamu uwe tayari kupokea. Ufalme wako uje, ufalme wako uje kwenye anga, uje kwenye madhabahu, uje kwa mtumishi wako. Ufalme wako uje kutufafanulia ufalme wako Bwana, ili akili zetu, mawazo yetu yabadilishwe yawe vile ambavyo umekusudia. Ufalme wako uje kwenye usharika, ufalme wako uje. Falme ambazo si za kwako ziachie akili, ziachie fikra. Ufalme wako uje kwa jina la Yesu. Ufalme wako wenye uweza, wenye mamlaka, ufalme wako uje, e mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana. Ufalme wako uje mahali hapa Bwana, kwenye mafundisho haya. Ufalme wako uje, tusogee, tuende hatua nyingine. Ufalme wako uje Jehova Shama. Ufalme wako uje Bwana, ukatuhudumie kwa nguvu, kwa uweza. E Bwana, ufalme wako uje ukateke nyara falme zingine. Ufalme wako uje, akili zetu na fikra zetu zibadilishwe. Ufalme wako uje Bwana, tumeuhitaji, tunauhitaji e Bwana, na ndio makusudi yako, ndio ajenda yako. Ufalme wako uje, nasi tuko tayari, tunakusihi kwa rehema, kwa huruma zako Mungu ukatuhudumie na ufalme wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Pigie tena Yesu Kristo makofi. Praise team, mnaweza mkatupeleka kidogo wakati mtumishi wa Mungu anakuja, tumwabudu Mungu kipande ambacho mtapewa tunapomwabudu Mungu na mtumishi wa Mungu akija. Karibu.
Haleluya. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana.
Wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, Yesu wastahili, oh, wastahili, oh, wastahili, oh, wastahili, Takatifu Bwana wa vita, oh, wastahili, oh, wastahili, oh, uliacha enzi yako na mamlaka yako, Yesu ukashuka kunikomboa. Oh, wastahili, oh, uliacha enzi yako na mamlaka Yesu ukaja oh, wastahili. Mwambie Bwana wastahili, Adonai Mungu wetu, oh, wastahili, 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 wastahili. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Asubuhi, mchana na jioni, hallelujah, hallelujah.
Endelea kusema na Mungu aliye hai. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe, usisikie kutoka kwa mchungaji, usikie kutoka kwa Mungu mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, peke yako ni Mungu, peke yako ni mfalme. Hakuna Mungu kama wewe.
Tumeomba ufalme wako uje, mapenzi yako yapate kutimizwa. Sante kwa ajili ya udhihirisho wa ufalme wako katikati yetu. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amejihudhurisha mbele zako siku ya leo akitamani kujifunza kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, takasa nafsi zetu, takasa macho yetu ya ndani, takasa masikio yetu ya ndani. Yamkini tumeona ambavyo hatukupaswa kuona, yamkini tumesikia leo ambayo hatukupaswa kusikia. Tuoshe Bwana, tutakasa, ili tuwe tayari kujisikizisha sauti yako. Tujaze Bwana maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa roho, ili tuenende kama jinsi tupasavyo. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Asante Mungu wa milele, asante kwa uaminifu wako. Tenda kazi leo asizoweza kutenda mtu yoyote. Ukanipe ujasiri Bwana wa kunena kama jinsi inipasavyo kunena, maana ninatamani Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, ukamdhihirisha Yesu katika maisha yetu, ukatupe ufahamu kutoka kwako Bwana. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Baba, tunatulia mbele zako, tusikie kutoka kwako. Tunasimama kinyume na kila roho za mahangaiko katika jina la Yesu Kristo. Tunateka nyara kila fikra zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho mtoa uzima, asante Mungu mkuu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Nashukuru sana praise team. Mungu awabariki watu wa Mungu. Naomba tukae. Barikiwe sana watu wa Mungu kwa kuitikia wito wa kuja kuomba na kujifunza. Niendelee kumshukuru sana Baba Mchungaji Kibore Mnanka, mchungaji kiongozi sharika wa Sinza, rafiki yangu, kwa kunikaribisha katika jambo hili kubwa na muhimu sana. Nashukuru sana kwamba nimekuwa sehemu pamoja nanyi katika mfululizo wa maombi ya mwezi mzima. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika mafundisho maalum ambayo yana kichwa kinachosema uhitaji wa Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za leo. Uhitaji na umuhimu wa Roho Mtakatifu katika nyakati hizi tunazoishi. Na katika somo hili la Roho Mtakatifu tutajifunza namna ya kutembea katika upako, operating in the anointing, namna ya kuishi maisha kwa uweza wa Mungu, au namna ya kutumika katika uweza wa Mungu aliye hai. Bana, tuliona Jumapili iliyopita kwamba watu wana mahangaiko, wanatafuta nguvu za rohoni, wanatafuta msaada wa rohoni, na wengine wanatafuta kwa waganga na wachawi, na wengine wanahangaika ndani ya makanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali wanaona kwamba ili watoke unahitajika nguvu ambayo sio ya mwilini, inahitajika nguvu ya rohoni ambayo kwa Kiswahili tunasema uweza, yani supernatural ability au supernatural power. Uwezo ni nguvu ya kibinadamu au nguvu ya asili au nguvu ya mwilini ambayo inaweza ikatokana na sayansi na teknolojia na maarifa yote ya kibinadamu, lakini iko nguvu ya rohoni ambao ni uweza usiotokana na akili za kibinadamu, ila unatokana na Mungu mwenyewe, unatokana na ufahamu wa rohoni. Sasa wengi wanahangaika. Tuko mahali hapa kujifunza namna tunavyoweza kuishi maisha ya ushindi kwa uweza wa Mungu katika maisha yetu. Tunaongozwa na kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 na waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 18. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Biblia inasema tuwe hodari katika Bwana, lakini katika uweza wa nguvu zake. Tamani kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Mungu. Na lengo la ujumbe huu ni nini? Waraka wa pili wa Petro 3:18, lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Anasema kueni katika neema. Iko namna unaweza ukakua katika neema. Iko namna unaweza ukawa hodari katika uweza wa Mungu aliye hai. Sasa ili ukue katika neema unahitaji ufunuo, na nimekuwa ni maombi yangu kwamba Bwana akupe ufunuo katika hichi ambacho tunakwenda kujifunza. Jumapili tuliona kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna kinachofanyika, kwamba neno la Mungu likikutana na Roho Mtakatifu uumbaji unafanyika, na tukasema kwamba chochote kinachofanyika nje ya uweza wa Mungu au bila mafuta hakina thawabu mbele za Mungu. Sasa nataka tuendelee kidogo. Tulianza kwa kusema kuna namna tatu za udhihirisho wa Mungu. There are three dimensions of supernatural manifestation. There are three dimensions of supernatural manifestations. Yaani kuna namna tatu kubwa za udhihirisho wa Mungu. Namna ya kwanza ni imani. Katika imani wewe unafanya, unaliamini neno, unalitamka neno, unalitendea kazi neno na mambo yanafanyika. Yaani iko namna ukiliamini neno uhitaji kuuliza maswali Mungu anataka au hataki, ili mradi amesema ni mapenzi yake, unajua kabisa hiyo ni sawa. Nisoma kitabu cha mtumishi wa Mungu ambaye alitumika sana na alikuwa msingi wa huduma nyingi kule Nigeria na hata Afrika na ulimwengu mzima, Benson Idahosa. Alisema neno muhimu sana kwamba imani yako ikisema ndio, Mungu hatasema hapana. When your faith says yes, God will never say no. Kwa kiwango, namna ya imani ni kwamba wewe unaamini alafu Mungu anafanya. Yaani wewe unafanya, unatumika. Upako, hii ni dimension nyingine. Unakuwa chombo kwamba unashirikiana pamoja na Mungu. Nguvu zinakutoka. Unakuwa chombo cha kufikisha uweza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unatumika. Na wakati mwingine unaweza ukachoka. Ndio maana lazima kuchaji kila wakati. Yule mama alipogusa upindo wa Bwana Yesu wa vazi, Yesu alijua kwamba kuna kitu kimetoka, na yule mama alijua kwamba kuna kitu amepokea. Maana yake upako wa uponyaji ulitoka kwake ukaenda kwa yule mama. Sasa namna nyingine ambayo ni ya juu ya udhihirisho wa Mungu ni utukufu. Katika utukufu Mungu mwenyewe anafanya. Naomba nirudie unielewe. Nimesema kwenye imani wewe unafanya kwa imani. Aaminie kazi nizifanyazo na yeye atafanyaje? Atafanya. Ndivyo Yesu alivyosema. Kwenye upako unakuwa na ushirika na Mungu katika kutenda. Kwenye utukufu Mungu anafanya bila wewe. Wewe unachofanya ni kutengeneza mazingira. Iko namna tukielewa elimu Ya utukufu wa Mungu, tukatengeneza hapa mazingira ya utukufu wa Mungu kuwepo. Kuna namna ambavyo utukufu wa Mungu ukiwepo, watu watapona bila kuombewa. Atakuja kiwete, atashangaa tu, sisi tuko kwenye sifa, anaamka, nimepona, ninaona. Kuna vitu vitafanyika bila hata kuwepo mhudumu ambaye anasaidia hivyo vitu kufanyika. Hiyo ni level ya utukufu ambayo inahitaji commitment ya juu sana, kutengeneza mazingira. Sasa ili unielewe, niseme kidogo. Huwezi ukatengeneza mawimbi ya bahari, ila unaweza ukayatumia mawimbi ya bahari kucheza nayo. Roho wa Mungu yuko tayari kuudhihirisha uweza wa Mungu aliye hai. Yako mawimbi ya Roho Mtakatifu. Tunachotakiwa anaposema kutengeneza mazingira ni namna ya kujiunganisha na ule mtembeo wa Roho Mtakatifu, ili kwamba atende alichokikusudia, kwamba tucheze na yale mawimbi ya Roho Mtakatifu ambayo yako katikati yetu. Umeelewa mpendwa? Sasa sitaki kwenda huko, nataka turudi kwenye somo letu, habari ya upako. Upako ni nini? Upako ni udhihirisho wa uweza wa Mungu. Tunaposema upako, tunazungumza habari ya uweza, tunazungumza habari ya nguvu. Upako ni uweza wa ufalme wa Mungu. Tumesema ufalme wako uje. Sasa upako ni uweza au ni nguvu ya ufalme wa Mungu. Wengine wanaita mafuta, wengine wanaita anointing. Upako ni tunda la utukufu wa Mungu. Upako ni udhihirisho wa uweza wa Mungu. Utukufu ni ufunuo wa Mungu alivyo. Andika. Upako ni udhihirisho wa uweza wa Mungu, na utukufu ni udhihirisho au kipenda ni ufunuo wa Mungu alivyo. Wengine wanasema uso wa Mungu, uwepo wa Mungu, jina la Bwana. Upako unakuja kwa kusudi maalum na kwa kipindi fulani. Unaweza kuongezeka au kupungua. Upako unakuja kwa kipindi fulani kwa kusudi maalum. Unaweza kuongezeka au kupungua. Uko katika levels, yani uko katika ngazi. Lakini utukufu hauko katika ngazi, uko katika dimensions. Kwa hiyo kuna namna nyingi za utukufu wa Mungu. Ila upako uko katika ngazi tofauti tofauti. Inaweza ikaongezeka au ikapungua, na mara nyingi inaanza kidogo. Ukiwa na nidhamu na adabu na bidii, basi inaongezeka kidogo kidogo. Nakumbuka habari za Samsoni kwamba maadui walipokuwa wanakuja, upako ulikuwa unashuka juu yake, kuna nguvu ilikuwa inamfunika. Ghafla anatenda mambo ya ajabu, anafanya kazi kubwa ambayo mtu wa kawaida hawezi kufanya. Anaweza akapambana na watu wengi mara moja, alafu kazi ikiisha anarudi kuwa mtu wa kawaida. Anakuwa kabisa ni mtu wa kawaida. Lakini ikifika saa ya utendaji, ule upako unashuka.
Pata picha mchungaji, ungekuwa katika upako wakati wote. Kama ukimtazama mtu hivi anaanguka. Sasa nyumbani itakuwaje? Kama mtoto akikukaribia ukimsemesha tu anaenda chini. Mko nyumbani. Ai, huwezi kuishi. Lakini saa uko madhabahuni, saa uko kwenye utendaji, unakuwa mtu wa tofauti. Sikiliza mpendwa, upako unakubadilisha namna unavyotenda. Kwa hiyo ukitaka kutenda vizuri mapenzi ya Mungu unahitaji upako. Unaweza usikubadilishe jinsi ulivyo. Upako unabadilisha matendo yetu, ila haumbadilishi mtu. Nitakuonyesha baadaye kwa nini. Upako ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Unawafanya watu wengine wamjue Mungu. Na siku zote unamuinua Yesu. Kitaka upako jifunze kumuinua Yesu. Matendo ya Mitume 1:8 ni mstari wetu muhimu katika somo hili. Matendo ya Mitume 1:8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho yangu, Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi, ili tuwe mashahidi wa uweza wa Mungu, wa Yesu aliyefufuka, Yesu anayeponya, Yesu anayetenda ishara na maajabu. Tunahitaji kuwa na mafuta, tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tulisema ya kwamba Yesu Kristo alimtegemea Roho Mtakatifu katika kufanya huduma. Na sisi leo hatuwezi kufanya huduma yoyote tusipowezeshwa na Roho Mtakatifu, na anatuwezesha kwa mafuta. Sasa leo ni kama naendelea na utangulizi kufafanua mambo machache muhimu. Elewa, tumesema upako ni uweza wa ufalme wa Mungu, ni nguvu ya ufalme, na utukufu unafunua Mungu jinsi alivyo, tabia zake, jina lake na mambo anayofanya. Sasa tuangalie kidogo utukufu. Utukufu tunaweza kusema ni hali ya mbinguni, ni udhihirisho wa uwepo wa Mungu, jina lake, tabia zake. Kwa hiyo uwepo wa Mungu, jina la Bwana, tabia za Mungu ni utukufu. Wengine wanafikiri kwamba wanasikia uwepo wa Mungu, kumbe wanasikia anointing, kwa sababu upako unaweza ukauhisi kwa hisia za mwilini, unaweza kabisa ukausikia, nguvu zinaweza zikakushukia ukazisikia kabisa. Na ndio maana yule mama alipogusa lile pindo la Bwana Yesu alijua kuna nguvu imeingia ndani yake, na Yesu alijua kwamba kuna nguvu imetoka. Utukufu hauna agenda na hisia zako za mwilini, unafahamika katika roho. Kama ni hisia, ni hisia za rohoni, sio za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita taratibu kwenye maandiko, utaelewa. Utaelewa. Upako unabadilisha matendo ya mtu, ila utukufu wa Mungu unambadilisha mtu.
Utukufu unakubadilisha wewe, upako unakubadilisha namna unavyotenda, namna unavyosema. Zaburi ya 103 mstari wa 7 na Kutoka 33:18 hadi 23. Zaburi ya 103 mstari wa 7 anasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Wana wa Israeli walikutana na upako. Musa alikutana na utukufu. Katika utukufu ndipo penye njia za Bwana. Katika upako kuna matendo ya Bwana. Tofautisha hivyo vitu viwili. Katika upako kuna matendo. Unapozungumza upako, maana yake unazungumza matendo ya Bwana, uponyaji, ishara na maajabu. Lakini unapozungumza utukufu, kuna njia za Bwana. Farao alikutana na upako, hakubadilika. Aliendelea kuwa na moyo mgumu. Sauli alikutana na upako na alipakwa mafuta, lakini haikumbadilisha. Kutoka 33:18 akasema, nakusihi nionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wako mbele yako, wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati utakapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Musa anaomba, ameona ishara na maajabu, ameona upako ukitenda kazi juu yake, ameona miujiza. Sasa amefika mahali anasema, nionyeshe utukufu wako, nataka kuona utukufu wako. Sasa sikiliza, anapoomba kuona utukufu wako, Mungu anajibu nini? Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Sasa utashangaa, anaambiwa Mungu ameombwa na Musa, nionyeshe utukufu. Musa anaomba kuonyeshwa utukufu. Mungu anasema, nitapitisha wema, nitatangaza jina langu, nitamfadhili ninayemfadhili, nitamrehemu ninayemrehemu. Kwa hiyo unaona majibu ya ombi la Musa ni jina la Bwana, ni fadhili za Bwana, ni rehema za Bwana, ni wema wa Bwana. Sasa angalia alivyomjibu Kutoka 34 mstari wa 5 hadi wa 7. Ukienda mbele Kutoka 34 mstari wa 5 hadi wa 7. Anasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kupatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Unaona Mungu akijibu ombi la Musa.
Anatangaza jina lake, anatangaza alivyo mwenye haki, anajifunua kwa Musa namna alivyo mwenye haki, anajifunua namna alivyo mwaminifu katika maneno yake. Hii ni siri ajabu, imenisaidia sana. Kitakachokuvusha kwenye majaribu ni utukufu wa Mungu. Tabia za Mungu zimekuwa msaada ninapopita kwenye misukosuko. Ikiwa unapita kwenye majaribu, tafakari Mungu alivyo. Ukitafakari alivyo mwaminifu, ukijua ukawa na ufunuo wa namna Mungu alivyo mwaminifu, huwezi ukawa na mashaka na Mungu katika mapito unayopita. Ukijua kwamba Mungu ni mwema, haijalishi mambo yanayokuzunguka, ufalme wa Mungu unafanya kazi kuanzia ndani kwenda nje, sio kuanzia nje kwenda ndani. Ukibadilisha ndani na nje kunabadilika. Usijaribu kubadilisha nje kabla hujabadilisha ndani yako. Namna unavyokitazama hicho kinachokusumbua. Kwa kwangu nimeona hii siri ni ajabu, imenivusha pengi, kwamba nikipita kwenye misukosuko, nikipita kwenye majaribu, kinachonitia nguvu ni tabia za Mungu, kwamba ni mwaminifu, kwamba ni mwema. Kwa hiyo haijalishi hata kama napita kwenye mabaya, bado ninakuwa nang'ang'ania ufunuo kwamba Mungu ni mwema. Kwa hiyo haijalishi mabaya nitakayokutana nayo, bado sitabadilisha mtazamo wangu juu ya Mungu, kwamba atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa mwema, atabaki kuwa mwaminifu, hata kama hajajibu maombi kama ambavyo nilitazamia. Oh, hata kama hajafanya kama nilivyoomba, bado ninajua ni mwaminifu, bado ninajua ni mwema. Oh, kama ni mashaka nitatubu kwa ajili ya nafsi yangu. Kama kuna makosa basi ni ya kwangu, wala sio ya Mungu. Kama kuna mashaka basi ni ya kibinadamu, wala sio ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa mtakatifu. Anasema nitatakaswa miongoni mwao wanaonikaribia. Unawezaje kumtakasa Mungu? Maana yake Mungu anataka umtenge kuwa wa pekee kwenye maisha yako. Usimchanganye na matatizo unayopitia, afananishi na magumu unayopitia. Lazima umtakase. Na utukufu kimsingi ni udhihirisho wa utakatifu wa Mungu. Maana utakatifu hatuna kitu cha kufananisha nacho hapa duniani. Kama ni ukuu, tumeona watu wakuu, tumeona mambo makubwa yakifanyika duniani, lakini utakatifu unafananisha na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya Mungu mwenyewe. Kujua utukufu wa Mungu ni jambo moja, kuwa na upako ni jambo lingine. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Kumjua Mungu kunadhihirisha utukufu wake, kuna kubadilisha mwelekeo wako. Wewe utashangaa mchungaji, anakuja mtu mgonjwa, unamwombea anapona, anaondoka, bado anaendelea kuishi maisha yale yale, hajabadilika, lakini amekutana na upako.
Na ili msumbua Yesu, alikuwa anaambia enenda zako usitende dhambi tena. Kwa nini usitende dhambi tena? Maana yake hana uhakika kama huo upako umembadilisha. Kwa hiyo inabidi aongeze neno ambalo labda litaleta ufunuo, asirudi tena kwenye dhambi. Sasa ngoja niseme kidogo uelewe, nataka nizungumze kwa lugha ya kawaida habari ya udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Somo letu ni upako, lakini nataka tu tuweke mambo ya msingi ili tunapoendelea mbele tuweze kuelewana vizuri. Udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Nimesema kwamba utukufu wa Mungu haushughuliki sana na hisia za mwilini. Unaonekana katika roho. Na ili utukufu wa Mungu uonekane, hisia za mwilini zinatakiwa zinyamazishwe. Okay. Nikupe mfano namna ya udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Luka 5 mstari wa 8 na wa 11. Andika au fungua Biblia yako. Hapa nataka ufungue ili tusome pamoja. Tutasoma Luka 5:8 na 11, alafu Mathayo 11:20, 21 na Marko 8:14 hadi 21. Andika Luka 5:8 mstari wa 8 na ule mstari wa 11. Andika Mathayo 11:20 hadi 21. Andika Marko 8:14 hadi 21. Luka mstari sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Simoni Petro alipoyaona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Mstari wa 11, hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ni habari za Yesu alipokuwa akihubiri kando kando ya ziwa la Genezareti. Akafika mahali akawakuta wavuvi kina Petro wakiosha nyavu zao, wamefanya kazi usiku kucha hawajapata kitu. Akaazima chombo cha Petro ili apate jukwaa la kufundisha. Kwa hiyo yeye akakaa kwenye chombo akawa akifundisha watu habari za ufalme wa Mungu, Petro na wenzake wakiendelea kuosha nyavu. Kwa hiyo Yesu anafundisha, Petro anaendelea na kuosha nyavu, anaendelea na kazi zake. Ndio maana unakuta watu wako kanisani, mahubiri yanaendelea, wanaendelea kuchati. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya namna hiyo ya kina Petro. Wanaendelea na shughuli zao wakati Yesu anafundisha. Sasa alipomaliza akamwambia Petro, tweka mpaka kilindini mkavue samaki. Petro akasema, hii aibu siwezi kukubaliana nayo. Mimi sio mjinga, ni mzoefu katika uvuvi. Nimevua wakati mwafaka sikupata kitu. Nikivua wakati ambao sio mwafaka, sayansi ya uvuvi ya wakati huo haikubaliani. Kwa hiyo ili nisionekane kwamba ni mjinga, nasema kwa ajili ya neno lako. Tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa ajili ya neno lako nitashusha nyavu. Maana yake ni nini? Anamrejeshea hilo neno Bwana Yesu kwamba nisipopata kitu, aibu iwe kwako wewe Yesu, nisije nikaonekana mvuvi wa siku zote nimekuwa mjinga. Umeelewa? Kwamba nisipopata kitu ijulikane ni kwa neno lako, sio kwamba ninashusha nyavu kwa sababu fahamu zangu na utaalamu wangu naniambia hivyo. Na kwa kuwa sitaki aibu, tukubaliane kwamba ninashusha kwa ajili ya nini? Okay, vyovyote itakavyokuwa, alitii neno la Mungu. Ukitii neno la Mungu, Mungu hajali mjadala. Akisema na wewe unaweza ukajadili unavyojadili. Saa utakayotenda, saa utakayotii, ndipo utauona uwezo wa Mungu. Hajali kwamba unajadili, lakini kwamba umetii, yeye atafanya. Alipotii walipata samaki wengi, tunafahamu hii habari. Wakawaalika na jirani na watu wengine, washirika wao wapate kuwasaidia. Wakajaza vyombo mpaka vikataka kukatika, wakachukua samaki wengi.
Sasa kitu ambacho nataka upate ufunuo, Roho wa Mungu akufunulie. Mstari wa 8 Biblia inasema kwamba Simoni Petro alipoyaona hayo. Yapi? Alipoyaona hayo. Angesema alipowaona hao samaki, ungejua kwamba Biblia inazungumza habari ya samaki. Lakini anasema alipoyaona hayo, maana yake kuna mambo zaidi ya limoja. Petro aliona upako, alishuhudia uweza wa Mungu, alishuhudia muujiza. Kwa kwanza aliona muujiza. Jambo la pili, sasa alipoona muujiza, maana yake aliona upako wa Yesu. Ule upako una lengo. Siku zote upako una lengo la kufunua utukufu wa Mungu. Ni vitu ambavyo vinafanya kazi pamoja, ila tunajifunza kwa kutofautisha ili tupate uelewa. Sasa sikiliza mpendwa, alipoona ule muujiza, ule muujiza ulisababisha ufunuo ndani ya Petro namna ambavyo Yesu ni mtakatifu. Oh, sijui kama unanielewa. Ule muujiza ulisababisha macho ya ndani ya Petro yafunuliwe namna ambavyo Bwana Yesu ni mtakatifu. Kwa hiyo aliuona utukufu wa Bwana Yesu. Alipoyaona hayo, maana yake alipoona muujiza, alafu ndani yake akaona utukufu, akaona Yesu alivyo mtakatifu, kitu gani kikatokea? Akasema, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Aliona Yesu ni mtakatifu kwa kiwango ambacho hakuna mahali anaweza akakimbia kwa Yesu, ila ni bora muombe Yesu aondoke mwenyewe. Akasema, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema ule mstari wa 11 kwamba baada ya hayo walipochukua wale samaki. Ngoja nisome nisikosee kabisa. Mstari wa 11 tumesema kitabu cha Luka sura ya 5 anasema hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Wakaacha vyote wakamfuata. Maana yake nini? Kwamba alipopata ufunuo, ule ufunuo ulimpa mwelekeo kwamba anatakiwa amfuate Bwana Yesu, ukampa njia za Bwana kwamba anatakiwa atembee katika njia za Bwana, akawaacha wale samaki. Kama alikuwa aliona samaki, angebaki na samaki, Yesu akaondoka. Maana yake focus yake ingekuwa kwenye samaki. Hata anasema alipoyaona hayo, pata huo ufunuo muhimu sana. Maana yake hakushughulika na samaki, hata kama wangemsaidia ni kwa kitambo tu, lakini wangeisha, wangefurahi siku ile. Kama ni kula, labda wengine wangeharibika, kama ni kuuza, labda wangepata fedha za wiki moja au mwezi mmoja. Lakini kwa kuwa aliona utukufu, mtazamo wake ukabadilika, mwelekeo wake ukabadilika, akamfuata Yesu. Kwa wako watu wanakuja kukutana na upako kanisani, hawataki kukutana na utukufu. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mathayo 11:20. Mathayo 11:20 hadi 21. Ndipo alianza kuikemea ile miji ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani za kuvaa magunia na majivu. Lakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko nyinyi. Yesu anakemea miji ambayo miujiza ilifanyika. Anasema kama ingefanyika kipindi kile cha manabii wa kwanza kule Tiro na Sidoni, manabii wa zamani wangelitubu wale watu wa Tiro na Sidoni. Anakemea Korazini, anakemea Bethsaida. Kwa nini? Wamekutana na upako, haikuwasaidia kupata utukufu, kuona utukufu.
Kwa hiyo hawakubadilika, hawakutubu. Anayekutana na utukufu anabadilika, anayekutana na upako anaweza asibadilike. Sasa Yesu anakemea miji ambayo wamekutana na upako hawakubadilika. Kwa nini? Hawakuona utukufu katika matendo ambayo Mungu aliyatenda. Hawakumjua Mungu kwa sababu ya matendo aliyoyatenda. Labda sasa unaanza kuelewa, waliona matendo ya Mungu lakini ndani yake hawakuweza kumjua Mungu, hawakuweza kujua Mungu alivyo, hawakuweza kuelewa kitu ambacho Mungu anataka waelewe. Mungu alitaka wamuone jinsi alivyo, lakini hawakuweza kumuona. Kwa hiyo hawakubadilika, wakaendelea kama walivyozoea. Na nataka nikuonyeshe na nathibitisha kimaandiko kwamba kwa nini yawezekana ukakutana na upako alafu isikusaidie kuona utukufu wa Mungu. Ngoja nikupe mfano mwingine wa mwisho, tuendelee. Marko 8:14 hadi 21. Marko 8:14 hadi 21. Marko 8:14 hadi 21. Wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kuwa hawana mikate. Na Yesu akawaambia, na Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamkufahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipovunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vimejaa vipande. Mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile 7 kwa wale watu 4,000, mlichukua maganda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamfahamu bado? Wanafunzi walishiriki katika ule muujiza wa samaki na vipande vya mkate. Wao ndio waligawa kwa watu, wao ndio waliokota yale masazo, lakini haikuwasaidia kuona utukufu, kupata ufunuo wa namna Yesu alivyo. Muujiza, upako waliuona. Sasa Yesu anasema, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Maherode. Chachu ya Maherode, niseme kwa lugha rahisi, ni hii: kama mnasafiri kwenye boti na ndani ya hiyo boti au meli kila mtu ana mikate, ana chakula, alafu wewe peke yako hauna chakula, una njaa, unahangaika. Chachu ya Maherode itakwambia ukianza safari, andika listi ya vitu unavyohitaji ili usisahau siku nyingine kuchukua mkate. Maana yake inasema shida ni upungufu wa ufahamu wa kibinadamu. Kwa hiyo ili kutukusaidie siku nyingine, andika listi ikusaidie kabla hujaingia kwenye boti. Chachu ya Mafarisayo inakuambia ni mapenzi ya Mungu usiwe na mkate. Kwa hiyo jiunge na watu wasio na mkate. Inakupa maelezo ya shida ulio nayo, haikupi ufumbuzi wa shida ulio nayo. Hiyo ndio roho ya dini. Wanakupa sababu. Ambia mama, usijali, Mungu ni mwema, utapona. Wanamtia moyo kwenye magonjwa, wakati Mungu anataka tupambane. Anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Badala kuomba apone, wanaomba Mungu amtie nguvu kwenye magonjwa. Mama, usijali tu mama, Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati kwa kupigwa kwake tumepona. Alafu siku ya mwisho apate taji kwa sababu ameumwa. Ameumwa kwa ajili ya Yesu. Wakati kwa kupigwa kwake tumepona.
Chachu ya Herode inasema tumia akili vizuri. Maana yake zote hazielezi habari ya upako, hazielezi habari ya uweza wa Mungu aliye hai. Sasa anasema jilindeni na mafundisho ya namna hiyo. Sasa wao hawakuelewa Yesu anachosema, kwa kuwa ule muujiza wa mikate haukuwasaidia kumjua Yesu ni nani. Wakawaza tofauti. Kwa usipouona utukufu wa Mungu, usipofunuliwa utukufu wa Mungu, huwezi ukaelewa lugha ya Mungu. Hata akitenda matendo ya ajabu hutaelewa. Utaona tu vitu vya ajabu, utakuwa na maelezo ya mwilini. Utaona watu hapo wanafunguliwa, wanasema hao watu bwana wanawapanga. Wanawapanga ili kuonyesha kwamba Mungu yupo. Yaani watatoa maelezo tu ya namna mbalimbali. Na wakati mwingine wakapita kwenye misukosuko, wakapata hofu, wakashangaa walipoona Yesu anatuliza mawimbi. Biblia inaeleza kwamba walikuwa na hofu kwa kuwa hawakufahamu habari ya mikate. Waliona muujiza, waliona upako wa Yesu, hawakuona utukufu wa Yesu. Kwa hiyo wakati wote ukikutana na matendo ya Mungu, upako ukifanya kazi ndani yako, tamani uambatane na utukufu. Mungu akimponya mtu, akikutumia kumwombea mtu akapona, ukaona muujiza umefanyika kanisani, ukaona Mungu amekusaidia kipekee, ndani yake kuna namna Mungu anajifunua kwako jinsi alivyo. Kwa hiyo tamani hicho kitu cha Mungu ndio kiwe uelekeo, maana kitakusaidia kesho. Kama usipoona Mungu alivyo kwenye kitu alichokutendea, ikifika kwenye mtihani ulioko mbele hautaweza kujua cha kufanya. Lakini kama ulikutana na utukufu, unabadilishwa ndani, na kama umebadilishwa ndani, kwa hiyo huko mbele utashinda. Lakini kama hujabadilishwa ndani, hautashinda. Utakuwa mtu wa kutafuta upako kila mahali. Leo unaombewa unapona, unarudi unakorofisha, unapata shida tena, unaenda tena kwa watumishi, kila siku unakuwa mtumwa. Lakini ukipata utukufu, utajua namna ya kujilinda, utajua namna ya kujitunza, na wewe utamuona Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Dakika zangu zinakimbia. Sasa labda niseme hiki. Utukufu unakupoteza. Yaani ukikutana na utukufu, Benny Hinn alisema the glory of God cancel your sight. Mchakato nimekuambia kwamba upako ni matokeo ya utukufu wa Mungu. Tutajifunza siku zinazofuata vizuri. Ukitaka upako inabidi ukutane na utukufu, lakini utukufu unaweza ukaondoka upako ukawepo mpaka utakapokuangamiza, kwa sababu kuna upako juu yako na upako kwenye huduma na upako binafsi. Upako ni kwa ajili ya utumishi, utukufu ni kwa ajili ya uhusiano wako na Mungu. Narudia tena, upako ni kwa ajili ya utumishi, utukufu ni kwa ajili ya uhusiano wako na Mungu. Sasa ukitaka kutafuta utukufu, ukitaka kwenda mbele za Bwana, unatakiwa umshukuru Mungu, unatakiwa umsifu Mungu. Sasa unapomsifu Mungu unafanya nini? Unapomsifu Mungu unasulubisha nafsi yako. Sisi kama watu wa praise team mnanielewa. Hii sikilizeni, muhimu sana. Unapomsifu Mungu maana yake unasulubisha nafsi yako. You dismantle your soul. Kwamba unaacha kujitazama, unamtazama Mungu unayemsifu. Kwa ukianza kumsifu Mungu, maana yake unaanza kujipoteza. Focus inakuwa sio kwako, focus inakuwa kwa Mungu. Kwa ni kama ndani unaanza kutengenezwa Badala ya kuona nafsi yako, shida zako. Na hata katika kuomba kuna ngazi tatu za maombi, kwamba unaanza na nafsi yako, nipe hiki, naomba hiki, nifanyie hiki, na alafu wazo na baya linakuja unalikemea, unaendelea hivyo, unahangaika. Ukiendelea ukiendelea utajikuta unaanza kumsifu Mungu kwamba ni mkuu, ni mweza. Na unapomsifu Mungu unamsifu vipi? Unamtukuza namna alivyo, kwamba ni mtakatifu, ni mwema, unapoanza kumsifu Mungu unaanza kujisahau. Ukishajisahau kabisa completely, ndipo roho yako inaanza kuabudu. Sisi kama unanielewa, ndipo roho yako inaanza kukomuni na Mungu. Na roho yako ikiabudu, kuna vitu vinafanyika, kuna namna unabadilishwa. Ukitoka hapo wewe ni wa tofauti. Ndio maana waabuduo halisi watamwabudu katika roho. Kwa hiyo lazima usulubishe. Utamuona Mungu tu katika utukufu, unamuona Mungu. Unatamani kusikia anachosema kuliko wewe unachotaka kumwambia. Kama unaelewa punga mkono. Ngoja nikupe mfano Kutoka 34:29. Musa si aliomba utukufu? Haya, angalia Kutoka 34:29. Anasema hata ikawa Musa aliposhuka kutoka mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Baada ya kukaa mbele za Mungu, akakutana na utukufu wa Mungu. Aliposhuka akawa amebadilishwa, amepotezwa, hajulikani tena. Watu hawawezi kumtazama. We pata picha, watu hawawezi kumtazama. Kwa hiyo amekuwa kituko. Maana kama watu hawawezi kukutazama wewe ni kituko. Sasa kitu ambacho nataka ujue mpendwa, Musa hakujua kwamba usoni kwake anang'aa, ila watu wa nje ndio walijua kwamba anang'aa. Hawawezi kumtazama. Yawezekana alikuwa anashangaa, hawa watu wamekuwaje? Kila nikimtazama mtu anajificha, nikimtazama huyu anaficha uso. Unauliza, yawezekana alipata shida, ama hawa watu wamekuwaje? Yawezekana akawa anamuuliza Mungu, kuna nini kimetokea? Kila anayemtazama anaficha uso wake. Na akamwambia, "Ise, hatuwezi kukutazama, unang'aa. Basi tukupe kitambaa." Kwa hiyo akapewa utaji ili angalau kuficha ule mwanga. Yeye hakujua. Yeye hakujua. Ndivyo ilivyo unapokaa katika utukufu. Nimekwambia haushughuliki na hisia zako. Yeye Musa hakujua. Lakini wengine unaweza ukashangaa, unapita mahali Mungu yuko pamoja na wewe, amani ya Mungu iko na wewe, furaha ya Bwana iko na wewe. Na unashangaa mbona hili liko jinsi lilivyo. Sasa hujui hivyo ni vitu viwili tofauti. Unamwombea mtu, Mungu anafanya, alafu wewe mambo yako hayaendi. Kile kile ambacho unamwombea mwingine rahisi tu, Mungu anatenda, alafu wewe cha kwako kimenyamaza. Sasa usipojua utachanganyikiwa kutofautisha hivi vitu. Upako ulioko juu yako ni kwa ajili ya watu wengine. Utukufu ndani yako ni kwa ajili ya uhusiano wako na Mungu. Unaweza ukatembelea upako wa huduma, usitafute ndani wa kwako, ule upako wa huduma ukakumaliza. Maana unaanza kupambana na wewe. Ndani yako unakuwa una kitu, lakini wengine wanapokea. Na utashangaa sana. Ndio maana utashangaa Elisha amekufa na ugonjwa, wamezika, Wakaja Washami wakamzika mtu kwenye lile kaburi la Elisha, akagusana na mifupa ya Elisha akapona. Sasa upako uliomfanya yule mtu akafufuka, kwa nini haukumponya Elisha ugonjwa wake? Umewahi kujiuliza? Elisha alikufa akiwa na upako. Elisha alikufa akiwa na utukufu wa Mungu. Kwamba alikufa na upako inadhihirika kwa namna ambavyo yule mtu alifufuka, kwa sababu hata mifupa yake ilipogusana na maiti, maiti akafufuka akawa mtu. Lakini kwa nini ule upako haukuondoa ugonjwa aliyokuwa nao? Sasa mtu mwenye utukufu amwache Yesu. Ndio maana nilisema Mungu hata asipojibu anajua yeye ni mwaminifu, anajua yuko pamoja naye. Haijalishi kinachopita, kinachompa ujasiri ni nini? Ni ule utukufu ulioko ndani yake. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Hii itakusaidia ukianza kutembea na nguvu za Mungu, ujue namna ya kuenenda. Maana usipoweka msingi alafu upako ukaanza kudhihirika juu yako, unaweza ukaharibu. Na wengine wakaharibu, wakaangamia. Nimalize kwa sababu ya muda. Utukufu wa Mungu unapatikana uweponi mwa Bwana. Lazima ujifunze kwenda katika uwepo wa Bwana. Ukae katika Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya maelekezo yake. Andika Wakorinto wa pili 3:17 hadi 18. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana ndipo palipo na uhuru. Wakorinto wa pili 3:17 hadi 18. Zaburi ya 42 mstari wa 7. Lazima uzame mbele za Bwana. Anasema kilindi chapiga kelele, chapigia kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako. Gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Lazima utengenezwe, lazima uwe na uhusiano wa Mungu, uzame katika uhusiano na Mungu. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza anasema, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Lazima uketi mahali pasiri, uwe na tabia ya maombi binafsi, ya kumtafuta Mungu binafsi. Isaya 26 mstari wa 8 na wa 9. Naam, katika njia za hukumu zako sisi tumekungoja, E Bwana, shauku ya nafsi zetu inaelekea jina lako na ukumbusho wako. Kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwa duniani, watu wakao duniani hujifunza haki. Isaya 26 mstari wa 8 hadi wa 9. Isaya 26 mstari wa 8 hadi wa 9. Uwepo wa Mungu unakuja tunapomtafuta Mungu moyoni. Anatujulisha jina lake. Anasema kwamba naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja. Ni watu wanaomsubiri Bwana, wana shauku na Mungu aliye hai. Mtu anayetafuta utukufu anamtaka Mungu, anasema nibadilishe. Mtu anayetafuta upako anasema nisaidie, nipe. Anayetafuta utukufu anataka kuwa kama Mungu, anataka kufanana naye. Anasema nafsi yetu zimekuonea shauku. Anamuonea shauku Mungu. Sasa mpaka umemwonea Mungu shauku, iko namna ukifika katika uwepo wake, ukifika mahali pale pasiri, unaondoka na upako. Upako unapatikana mahali pasiri.
Hata kama akija mwenye upako akaachilia upako kwako, ili uendelee kuoperate, lazima umtafute Mungu binafsi. Nimalize hivi. Tunaposema uwepo wa Mungu, maana yake ni Roho Mtakatifu. Maana hakuna uwepo wa Mungu bila Roho Mtakatifu. Na huwezi kumgaia mtu Roho Mtakatifu. Kwa huwezi ukagawa utukufu. Utukufu ni wa Mungu peke yake. Ila upako unaweza ukahamishika. Mtu anaweza akakuhamishia upako, ile inawezekana. Karama, huduma unaweza ukapata, mtu akatumika kama chombo, ukawekea mikono ukawa mchungaji. Lakini uwepo wa Mungu lazima umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mtu atakuwekea mikono ili uokoke, ila anaweza akakuwekea mikono ili upone. Si unanielewa? Haleluya. Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Naomba niishie hapa, muda wangu umeisha. Tutaendelea tena kesho. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Baba yetu Mungu wa milele, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi. Roho Mtakatifu, tufunulie sauti ya neno la Bwana ikapate kusikika ndani yetu. Ukalitume neno lako na kutuponya, ukatusaidie na kutuimarisha. Baba, asante kwa ajili ya maarifa ya mapenzi yako ambayo Bwana unatupa. Acha e Mfalme wa falme, tukapate kujifunza kutoka kwako, tukapate kujua elimu ya utukufu wako katika uso wa Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme, hata kwa ajili ya siku ya kesho. Endelea kusema nasi, namleta kila mmoja mikononi mwako, ukamlinde e Bwana. Neno lako lisikurudie bure, hata limembadilisha, hata limemsaidia, ameweza kusimama pamoja nawe, ameweza kuona utukufu wako, ukaudhihirisha utukufu wako, kila mmoja akakuone, iwe ni kwa ndoto, iwe ni live, iwe ni kwa neno lako, vyovyote moyo wake utakapochangamka kukutafuta, Bwana jidhihirishe ndani yake, Bwana jidhihirishe ndani yake, ukajifunue kwa yale ambayo unatenda. Mpe jicho la kuona katika matendo ya ajabu ambayo umetenda kwenye maisha yake, ukamsaidia kujifunza kutoka kwako katika yale uliyomtendea. Baba, achilia hiyo hekima, tujaze hiyo hekima ya kujifunza kutoka kwenye matendo yako, ili tupate kukuona jinsi ulivyo kwa matendo yako ya ajabu, kwa ishara na ajabu unazotenda katikati yetu. Baba, tunakuhitaji wewe, ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, tunakuhitaji, tunakuonea shauku. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wamekuwa na kiu, wakasema nitaenda nijifunze. Mungu wa milele, ukawapake mafuta, mafuta ya ufahamu, ukawajaze nguvu kila mmoja katika karama na huduma ambazo umeweka ndani yake, kwa ajili ya lile shauri, kwa ajili ya ile njia ambayo anapaswa kuipita. Ukasikia maombi yetu, ukamsaidia kila mmoja katika jina la Yesu. Na haribu kila mipango ya kuzima, na haribu kila ila za adui, roho za kukatisha tamaa, roho za kurudisha nyuma. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, giza liondoke katika fahamu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako ikaangaze ndani ya kila moja katika utumishi wake, nuru yako ikaangaze katika utumishi uliompa, katika familia, katika uchumi. Acha nuru yako ikapate kuangaza. Tunakusubiri.
Shukuru Mungu, tunakutukuza Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu mkuu, asante mfalme wa falme. Weza na mamlaka, nguvu ni zako Bwana. Weza na mamlaka, nguvu ni zako Bwana. Sikia maombi yetu tunapoondoka Bwana, utulinde katika utukufu wako. Tutakuwa salama, tutakuwa salama katika utukufu wako. Asante Mtakatifu, asante Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo. E Baba milele, e Mungu aliye hai, tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Nashukuru sana, naomba uketi. Tutaonana tena kesho. Kumbuka, ukikutana na utukufu wa Mungu, focus inakuwa Mungu, ai wewe. Kesho tutaendelea.
Nafsi yangu nakutamani,
Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani.
roho
Hebu simama tumwimbie Mungu kidogo wimbo huu. Simama mtu wa Mungu.
oh, kama ayala
Kama ayala
Atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutamani.
kweli Baba, nafsi yangu Bwana, nafsi yangu
Hebu mwimbie Mungu. Nafsi yangu yakutamani,
ndiyo roho yangu
roho yangu
kweli kama ayala.
kama ayala atafutavyo maji.
Oh Baba, Kwa uzuri wako Bwana nionyeshe. Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, Bwana nijaze. Hey, Yesu. Ndio Bwana, oh Baba, hiyo ndio kiu yangu.
Pigie Yesu Kristo makofi mengi. Alafu ukiwa umempigia Yesu makofi, mgeukie jirani yako, mwambie una upako. Muulize una upako? Tafakari huko ndani. Kama unao umefanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini hatua nyingine nini? Hatua nyingine utukufu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Upako unao? Hatua nyingine usisahau hayo maneno mawili. Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie tena Yesu makofi mengi kabisa. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika hii moja mbili. Mwambie Bwana, labda tunaweza kusema hata hii ngazi ya upako tu unatamani. Hebu mueleze Mungu. Tumeambiwa hapa upako maana yake unataka kumtumikia Mungu, si ndio? Ehe, anayetafuta upako anataka kumtumikia Mungu. Lakini utukufu ni zaidi mahusiano yako na Mungu. Amen. Vyote tunavihitaji, si ndio? Vyote tunavihitaji. Hebu mwambie Mungu. Kwenye semina inapokwenda, unaangalia na mkakati wa semina hizi tunazokwenda nazo ni semina za kutufanya kuwa watumishi wa Mungu.